The Spirit of God, like a mighty flood, is going to clean the church in Africa.
Mafuriko makubwa ya Roho wa Mungu yanakwenda kusafisha kanisa la Afrika.
And when the Spirit of God comes like a flood,
Na Roho wa Mungu atakapokuja na mafuriko,
every dead leaves in the church,
kila uchafu katika kanisa,
every unfruitful branches in the church,
kila mapandikizo ya uchafu kwenye kanisa,
every unfruitful trees in the church,
kila mti usiozaa kwenye kanisa,
they will all be washed away.
Yote yatasafishwa.
The flood of tsunami will come in the church.
Mafuriko ya tsunami yatakuja kwenye kanisa.
It will sweep all over Africa
Yatapita katika Afrika nzima
and get rid of all the dirt and the unclean things.
Na kuondoa kila aina ya uchafu na vilivyo vichafu.
The Spirit of God is going to do that.
Roho wa Mungu anakwenda kufanya hivyo.
I tell you in the name of the Lord Jesus.
Ninakwambia katika jina la Bwana Yesu.
God is giving you 3 months to put your life and your church in order.
Mungu anakupa miezi 3 kuweka maisha yako na kanisa lako sawa.
Beginning in January 2019,
Kuanzia Januari 2019,
the Spirit of God will come like a flood to cleanse the church.
Roho wa Mungu atakuja kama mafuriko kusafisha kanisa.
If you don't repent and put your life right,
Kama usipotubu na kuweka maisha yako sawa,
if you don't repent and put your church right,
kama usipotubu na kuweka kanisa lako sawa,
if you don't repent and put your ministries right,
kama usipotubu na kuweka huduma yako sawa,
then the flood will wash you away.
Basi mafuriko yatakuosha na wewe uende.
You will be blown away.
Utakuwa umepelekwa mbali.
You will be cast away.
Utatupwa mbali.
But if you put your life right,
Lakini ukiweka maisha yako sawa, kama ukiweka kanisa lako sawa, kama ukiweka huduma yako sawa, mafuriko haya yatakuja
if you put your church right, if you put your ministry right, this flood will come and make you strong, will anoint you with the 7 spirits of God,
na yatakufanya kuwa imara, yatakujaza upako kwa roho saba za Mungu,
and you will become a mighty big tree.
Na utakuwa kama mti mkubwa wenye nguvu.
This the hand and the zeal of God will do.
Hii ndio kusudi na shauku ya Mungu itafanya.
One more time I tell you by the Spirit of the living God,
Kwa mara nyingine tena nakwambia kwa Roho wa Mungu,
this month of October is a crucial time.
Mwezi huu wa 10 ni mwezi wa muhimu sana.
Not only for this nation of Tanzania, but all the nations in Africa.
Sio tu kwa taifa la Tanzania, lakini katika Afrika nzima.
God is giving you this time to repent and put your house in order.
Mungu anakupa muda huu kutubu na kuweka mambo yako sawa.
Why is He giving you this time?
Kwa nini anakupa muda huu?
Because a mighty great power is going to be fall upon Africa.
Kwa sababu nguvu kubwa inaenda kumiminika Afrika.
A great revival is going to begin from Cairo to Cape Town.
Uamsho mkubwa unakwenda kuanza kuanzia Cairo hadi Cape Town.
Such a revival that you have never seen in the history of Africa.
Uamsho ambao hamjawahi kuona katika historia ya Afrika.
Before God pours that anointing,
Kabla Mungu hajamimina huo upako,
He wants to clean the church of all kinds of hypocrites.
Anataka kulisafisha kanisa kutoka katika kila aina ya unafiki.
Every manner of false prophet will be kicked out.
Kila mtumishi ama nabii wa uongo atatupwa nje.
Every manner of false apostles will be kicked out.
Kila namna ya utume wa uongo utatupwa nje.
Every manner of false evangelists will be kicked out.
Kila aina ya uinjilisti wa uongo utatupwa nje.
Every manner of false pastors will be kicked out.
Kila aina ya uchungaji wa uongo utatupwa nje.
Every manner of false teacher will be kicked out.
Kila aina ya ualimu wa uongo utatupwa nje.
When the Lord Jesus came into Jerusalem,
Wakati Bwana Yesu alipokuja Yerusalemu,
Matthew chapter 21 says,
Mathayo sura ya 21 inasema,
the first thing that he did before he entered into the temple,
kitu cha kwanza alichofanya kabla hajaingia hekaluni, alichukua fimbo
he took a whip and he whipped and chased out all the false workers in the temple.
Na akawacharaza na kuwatandika wote waliokuwa wakifanya biashara nje pale ya kanisa.
What were the false workers doing?
Na hao wafanyakazi walikuwa wakifanya nini?
They were making money in the church.
Walikuwa wakitengeneza pesa kanisani.
The church, instead of being a house of prayer,
Kanisa badala ya kuwa nyumba ya maombi,
they have turned it into a money-making business center.
Walifanya kuwa soko la wanyang'anyi.
What happened in the first century?
Kitu kilichotokea katika karne ya kwanza,
You will all agree with me that it is happening in the church today.
nyote mtakubaliana na mimi kwamba inatokea katika kanisa leo.
Am I right, everybody?
Je, niko sahihi kila mmoja?
Yes, amen. So if God, Lord Jesus, can whip out all the false workers in the first century, how much more He will do in these last days.
Na kama Bwana Yesu aliwafukuza watu wote waliokuwa wakifanya biashara kwenye karne ya kwanza, je, si zaidi sana katika siku hizi za mwisho?
My dearly beloved brothers and sisters,
Wapendwa ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu,
one more time I say to you,
kwa mara nyingine tena ninasema kwenu,
I am not putting a curse in this country.
siweki laana juu ya nchi hii.
I stand here as the living prophet of God.
Ninasimama kama nabii wa Mungu aliye hai
And I declare to you what God is showing to me.
na ninatangaza kile ambacho Mungu ananionyesha.
God is asking you to repent and put your house right.
Mungu anakuagiza utubu na kuweka mambo yako sawa.
He will not tolerate such evil in his house anymore.
Yeye hataendelea kuvumilia uovu katika nyumba yake tena.
This is not directed at all pastors, all prophets.
Hii sio maelekezo tu kwa ajili ya wachungaji wote na manabii wote,
Only those false ones.
lakini ni kwa ajili ya wale wa uongo.
They are true godly pastors and prophets in this country.
Kuna wachungaji wa kweli na manabii wa kweli wa Mungu katika nchi hii.
But it is the hand of the Lord, the sword of the Lord will come against the false workers.
Lakini mkono wa Bwana na upanga wa Bwana utakuja juu ya watendakazi wa uongo.
It is the false workers who are like wolves in sheep's clothing.
Ni watendakazi wa uongo ambao wako kama mbwa mwitu katika ngozi ya kondoo.
They are the tares that are sown among the wheat.
Hao ndio mabua yaliyoota katika ngano.
Now the Lord wants to separate the tares,
Sasa Mungu anataka kuondoa, anataka kuwafunga.
bundle them, and do for what?
Na afanye nini?
The Lord Jesus himself said,
Bwana Yesu mwenyewe anasema watupe kwenye moto.
cast them into fire. This will be the fate of every false prophet in this country.
Hii ndio itakuwa hatma ya kila nabii wa uongo kwenye nchi hii.
On the first day I prophesied this,
Najua katika siku ya kwanza nilitabiri hili
that the false prophets in this nation and in Africa will be judged.
ya kwamba manabii wa uongo katika taifa hili na katika Afrika watahukumiwa.
Yesterday I received a news from a prophet, a minister of God friend of mine from Singapore,
Jana nikapata taarifa kutoka kwa rafiki yangu mtumishi kutoka Singapore
that one false prophet in Africa has been arrested by the police.
kwamba nabii mmoja wa uongo Afrika amekamatwa na polisi
And he has been charged in the court for raping a woman.
na anahukumiwa mahakamani kwa kubaka mwanamke.
And this man has a big reputation in Africa.
Na mtu huyu anayo sifa nzuri sana Afrika.
What I prophesied on the first day has come to pass.
Nilichokitabiri siku ya kwanza kimetimia.
Now this is just the beginning.
Sasa huu ni mwanzo tu.
The church in Africa must be cleansed.
Kanisa la Afrika ni lazima lisafishwe.
Amen.
Amen.
The church must be cleansed because the glory of God is going to arise with healings on his wings upon Africa.
Kanisa lazima lisafishwe kwa sababu utukufu wa Mungu unakwenda kuinuka kwa uponyaji katika Afrika.
My dearly beloved brothers and sisters,
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada,
the last days anointing is going to come upon you.
upako wa siku za mwisho unakwenda kuja juu yenu.
Are you ready to receive the anointing? Time will delay no longer. Repent. The kingdom of heaven has come near now. Prepare to meet the Lord your God.
One day, Jesus is coming. You may be at church. You may be at work. You may be asleep. God grant that you will be ready when he makes his personal appearance. My God, what if his appearance occurs on a Sunday morning? My prophetic word to you this morning is get ready, get ready.